Bigi, usichukulie kawaida ba mnyongode. Umepelekwa SUA kusoma, unajua kila aina matikiti ba mnyongode. Chuga, tukubali hiyo hela. Nimewambia tulipie tiketi business kwenda na kurudi. Watupe na dola 5,000 kwa ajili ya kwenda kusurvey tu hilo shamba lao kabla hata hatujaanza kulima. Ardhi tukapime ile ardhi ba mnyongo, tujue sasa hii ardhi inaingia samadi au inaingia manyua. Ni ukaguzi wa shamba, nataka tu afanye analysis ajue kwamba ile shamba lake alime nini. Hey my bros. You give us, me and my bro, hotel, two business ticket, go and return, and $5,000. Okay. Huyu Nigeria mimi sijamuelewa nini. Mbona anasema eti oh, kuna mtu mwingine kampa hiyo deal wa milioni 8. Yaani hiyo chali hiyo milioni 8 kaichukua na ataenda mwenyewe kwa usafiri wake na hoteli na kila kitu. 5,000 yote ba mnyongode. Tumwambiaje? Tukubali? Tuambia shilingi ngapi? Hey my bros. Okay. You dey listen to me now. Okay, mkalimani. Kuna Mtanzania ndo kama mkalimani amempa simu. Sasa sikia ngombe kitu jomba. Sisi wote ni Watanzania ba mnyongode. Huyo chali alikuwa anataka kufika hapo lini kwenye hilo shamba? Huo milioni 8. Jumatatu. Leo ni Ijumaa. Sisi tupeni milioni 2 kesho asubuhi hapo juu ya alama tuko hapo spidi ya ngiri mkiaji. Anatuma shilingi ngapi tena? 150,000. Hamna kazi hapo. Bigi. Hatutokuja kukaa kupata utajiri sisi ngozi nyeusi. Si unakumbuka kipindi ambacho unasoma shule, mzee Urasa alikuwa anakuja pale shuleni, anakufata, unaona kama anakuzalilisha na kunyanyasa na kuzalilisha. Haya. Sasa na wewe umekuwa sasa hivi. Wewe na mzee Urasa, nani anamzalilisha mwenzie? Hey, Juma Chips. Niweke chips kavu za kushiba hapa. Chips kavu za kushiba hapa mnyongode na maji makubwa. Chips kavu huwezi shiba, chali. Tutafute hela. Nilikwambia tangu mwanzo, ushaharibu dili. Chuga. Nimechanganyikiwa. Wewe hujachanganyikiwa wala hujavurugwa. Wewe umezongwa.